Na wacha niseme kitu moja. Mimi sura yangu labda wengi wajaiona, lakini nimeweza kuongea na officials wa hapa. Na kwanza nataka nimtambue MCA wa hapa na nimtambue mbunge wa hapa Babu Owino ambao ni rafiki yangu, ambaye nimemsukuma. Na nataka niseme hapa nimesukuma Babu Owino. Tunaelewana? Kwa sababu nataka tuangazie mbele, sitaki tuangazie hapa peke yake. Kama kuna watu ambao watakomboa vijana ama watakomboa hii Kenya ni vijana kama sisi. Tunaelewana? Na nataka niwaambie kitu moja. Mkiniangalia hivi mimi si mtu wa kurudi nyuma. Tuko pamoja? Wacha kwanza niwapee historia kidogo. Mimi nimekuwa kwenye uniform, nimekuwa mwanajeshi katika hii nchi ya Kenya. Tunaelewana? Nimevaa uniform, nimepigania wewe ukiwa umelala kwa kitanda. Tuko pamoja? Kitu cha pili, nimekuwa katika ujasusi. Tuko pamoja? And I'm not fearing to tell anybody that way because lazima muniangalie na museme huyu mtu ako na uwezo ya kuendesha hii Kenya. Nataka niwaeleze, tuko na uwezo na tuko na nguvu ya kuendesha hii country ya Kenya. Tuko pamoja? Wanajakaranda tuko pamoja? Wanajakaranda tuko pamoja? Nataka tuseme kitu moja kwa sababu nataka tuanzishe movement inaitwa Enough is Enough kwa sababu ya bill ambayo nimeona inagandamisha Wakenya hapa. Tuko pamoja? Nataka we say enough is enough is enough. Nataka niseme tena, sitapiga siasa ya ukabila, sitapiga siasa ya chama. Nataka nipige siasa ya kufanya sisi tukombolewe wote, kila mmoja tuweze kujikomboa katika hii bill ambayo imetufinyilia. Tuko pamoja? Saa hii nataka niseme hivi, hao vijana wote nataka niulize ni wangapi wako na kazi? Mliahidiwa kazi ama kuahidiwa kazi? Mliahidiwa kazi ama kuahidiwa kazi? Wacheni niwaambie kitu moja ambacho niambia president. Lazima sisi kwa sisi tuweze kushikana ndio tuweze kufanya maendeleo na tuweze kuwa na kazi kwa sisi. Na nataka hivi, kama wewe ni member wa Jacaranda, nataka tushikane kwa watu 15 to 10 to 15 people. Unanielewa president? Ndio tuweze kuwa kila mtu 10 to 15 people wakuwe na cheti. Kwa sababu tukija kufanya miradi, because I want us to start with our own. Hatutaki pesa ya mtu, pesa zetu ambazo ni kidogo tunataka tujimudu nazo tuweze ku create environment, employment na sisi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kitu yangine nataka nishukuru ambao vile mmenikaribisha hapa Jacaranda. Wacha niseme ukweli, si rahisi, si rahisi kufika Jacaranda. Tuko pamoja? Mimi naelewa Jacaranda manake mimi pia nilikuwa nakaanga hapa Soweto kidogo kidogo nini nini. Naelewa hii mambo ya Jacaranda. Tuko pamoja? Kwa hivyo nataka tuseme hivi. Hiwe wewe ni mkabila gani? Huwe wewe unatoka sehemu gani ya Kenya? Hiwe wewe ni wa chama gani? Hiyo kwanza eka kando. Ile kitu nataka tuzungumze saa hii, tunaweza jiokoa namna gani? That is the language that I want us to speak. Tuko pamoja? Na ninataka nyinyi, na mimi nimejiita president of the people. I will be the president of the people, by the people, for the people. Na hakuna mtu kama nyinyi mtasema nimetosha, nitaendelea mbele. Unless, tuko pamoja. Ile kitu itafanya Patrick Osoi asikuwe kwenye debe ama asishinde uchaguzi wa 2027, labda Yesu akuje kabla. Anakuja. Tuko pamoja? Yesu akikuja kabla ya 2027, labda sitakuwa rais wa Kenya. Na nataka nimwambie baba kwa heshima na viongozi wote ambao wametuongoza katika nchi ya Kenya, tafadhali, tafadhali turuhusu sisi vijana, tuko na risasi ya kutosha, tuweze kupigana na hawa walaghai na wakora na wezi ambao wanatuibia sisi wa Kenya. Tuko pamoja? Tunaibiwa kila siku. Watu wanabeba pesa kila siku. Ndio tuweze. Sasa tumekuja kwa mchango ya mtoto ya Nuru Okanga. Nuru Okanga, imagine kama tungekuwa na system nzuri katika serikali ya Kenya, hospitali. Hakuna mtu anapaswa kuchangiwa kwa sababu ya hospitali. If we have a good system ya serikali, hakuna mtu anapaswa kuchangiwa kwa sababu ya kwenda mtoto wake kwenda shule. Lakini hawa jamaa wameingia kwa ofisi na unajua hawanipendi, hawataki kunisikiza. Nimewaambia sikiza, sitaki hata tukule meza moja kwa sababu nyinyi ni walaghai, mnalaghai wa Kenya. Mkenya saa hizi analala njaa. Ni watu wangapi sasa hapo wanakula meal moja kwa siku?
One meal per day. Tuko pamoja? Kwa hivyo nataka, kwa sababu ya muda, na umesikia nimesema kama ni baba Raila Odinga mimi nitamtafuta na nitamzungumzia kama baba yetu. Nitamweleza baba na kuomba tafadhali, sisi nguvu tuko nayo, uwezo tuko nao, tafadhali tunakuomba turuhusu tu kidogo tuweze kunyakua na tuweze kukomboa nchi ya Kenya. Tuko pamoja? Na nyinyi nitakuja hapa Jacaranda niwaulize ni nani mnataka akuwe naibu mkuu ama akuwe deputy president nikiwa president. Mumeamua ni Jaom? William Jaom. Ai bwana. So nataka uangalie sura yangu na nataka nikuhakikishie mimi sirudi nyuma, mimi sitatishiwa na mtu, na kama ni vitisho wakuje nazo. Tuko pamoja? Tudadili nazo vilivyo. Tuko pamoja? Kama mbaya, kama mbaya, we must say enough is enough is enough is enough is. If you are not saying enough is enough, hujafinyika ya kutosha. Mumefinyika kweli? Mumefinyika kweli? Munafinyika kweli? Na wacha niseme tena, wale watu ambao wanaenda bunge, ambao ni wabunge, ambao wananunuliwa na shilingi 20,000 peke yake kubadilisha nia ya Wakenya, I want to tell them their time is up and it's enough is enough. Lazima tuweze kusema enough is enough. Mbunge ataweza aje kununuliwa kuuza uwezo wa mwanadamu? Kuna kitu inaitwa sovereignty of the people. To date, we do not have sovereignty of the people in this country. Kwa sababu wabunge wanaenda bungeni, Babu Owino anasimama ako peke yake. Wabunge wengine wamewekwa kwa mfuko, hawawezi zungumza wakati wa Kenya wanafinyiliwa. Hiyo ni uongozi ambao tunataka hii Kenya kweli? Hiyo ndio uongozi tunataka kwa hii Kenya kweli? Mtu hata awe ni wa chama gani, ni wa kabila lako, ni ndugu yako, ni nani kwako, na ni mwizi, msikubali kuongozwa na wezi tena. Tuko pamoja? Na mimi nataka niseme kwa heshima, nitashikana na viongozi kama Babu Owino, nitashikana na viongozi ambao wameamua kupigania Wakenya to make sure that this country is squared. This country wezi hawapo. Hii country mambo ya ulaghai haipo. Siasa ya udanganyifu lazima tumalize Kenya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lazima tumalize hiyo ulaghai. Kwa hivyo Nuru Okanga, kwa sababu tumekuja kwa ajili yako, hatujakuja siasa. Siasa bado hatujaanza. Nataka nikuombe kwa ruhusa nijue what is the bill ambayo iko hospitali pale. Bill ni ngapi? A lot of bill. Okay, sawa sawa. So kile nitafanya, Nuru Okanga, nitaweza kuwasiliana na Nuru Okanga, na nataka kwanza niombe kitu moja. Kama wabunge,
Anasema bili bado haijatolewa, lakini madawa tu ndio zina.
sawa sawa sawa. Mumetoa pesa ngapi? Kwa sababu sasa hii serikali tunaenda kuungana ni mimi, wewe na yule. Tumetoa pesa ngapi sasa?
So far saa hii
Ehe.
Sasa tuko na 1,000 ama 2,000.
Imepita ni 6500.
Kama imefika 6,000, nataka hiyo pesa iongezewe kidogo, kwa sababu nitatoa the double yenye mtatoa. Ni mimi na wewe tuungane tuweze kuform kitu mo. Tuko pamoja?
Yeah.
Yes. Tafadhali kama ambao uko hapa uko na kitu kidogo kwa sababu ya ajili ya mtoto wa Nuru Okanga, na kuomba tafadhali, kama uko na kitu uweze kumsukumia hapa, na mimi kwa saa hii ile pesa mtatoa nitatoa double, lakini mimi mwenyewe nitaenda kuona Nuru Okanga kwa sababu huyo mtoto lazima atoke hospitali. Tuko pamoja? Huyo mtoto lazima atoe hospitali. The reason as to why ninafanya hivi, ninataka uelewe kitu moja. Serikali ambayo tunaenda kutengeneza ni wewe na yeye tuweze kuungana pamoja. Mtu kukuja kununua wengine, muuseme hatutaki pesa yako. Manake hiyo ndio inaleta umaskini katika taifa la Kenya. Watu wanakuja wanapeana pesa kidogo, wanakuja wanadanganyana.
Plus 6,000 hiyo ni 28,000.
28,000 pamoja. So at least kwa saa hii tumefika around 30,000.
Yeah.
30,000. Sasa tumefika 30,000. So kwangu mimi kama binafsi natoa tena 30,000. Mkifikisha 50,000 nitatoa 50,000. Mkifikisha 1 million nitafikisha 1 million.
Waweke ngoma.
Tuko pamoja? Sikiza. Sikiza. Mkitaka mfikishe 1 million, fikisheni. Tuko pamoja? Na nimesema serikali ambayo tunaform ni wewe na mimi wote pamoja. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yes. Kwa hivyo.